Fei Toto Samatta Msuva kuanza kwenye kikosi Taifa Stars. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Tukio kubwa kwa Watanzania katika uga wa michezo siku hii ya leo ya Ijumaa ya Machi 24 ni mchezo wa kusaka tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON 2023 ambayo inatarajiwa kupigwa kule nchini Ivory Coast, ambapo Taifa Stars ama timu ya taifa ya Tanzania leo hii inatarajiwa kushuka dimbani kuvaana na kikosi cha timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes, huko Ismailia nchini Misri. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukuletea kikosi kinachotarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo ambao unakwenda kutoa picha ya majaliwa ya Stars katika mbilinge za kusaka tiketi ya kufuzu mashindano ya AFCON 2023 kule nchini Ivory Coast. Nambari 1 siku hii ya leo anatarajiwa kuanza Aishi Salum Manula, nambari 2 Kibwana Shomari, nambari 3 David Luhende, 4 atakuwapo Dickson Job pamoja naye 5 Sospeter, atakuwepo pia Bakari Nondo Mwamnyeto nambari 5, nambari 6 Mzamiru Yassin anatarajiwa kuanza kwenye kikosi. Abdul Suleiman Sopu ataanza katika nafasi ya winga wa pembeni kwa maana nambari 7. Nambari 8 itakuwa chini ya Novatus Dismas. Nambari 9 atakuwapo Simon Msuva, ni Mbwana Samatta nambari 9. Nambari 10 Faisal Salum Fei Toto na nambari 11 ni Simon Epigodi Msuva. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 11 ambao wanatarajiwa kuanza leo hii katika kuwakilisha wachezaji wenzao ama taifa la Tanzania kwa ujumla katika mchezo huo dhidi ya Uganda. Nikukumbushe tu kabisa kuelekea katika mchezo huu, Tanzania wanakamatia nafasi ya 3 kwenye msimamo wa kundi F la mashindano hayo, wakiwa wamejikusanyia point 1 pekee sawa na kikosi cha timu ya Uganda ambao wanaburuza mkia katika msimamo wa kundi F, huku Algeria wao wakiwa wanaongoza msimamo na alama zao 6 wakifuatiwa na timu ya Guinea ambao wao wamejikusanyia points 2. Kumbukwe kwamba Tanzania tayari imekwisha kucheza michezo miwili, ambapo katika michezo miwili wamefanikiwa kutoa sare mchezo mmoja wa ugenini dhidi ya Guinea, lakini wamepoteza mchezo mmoja wa nyumbani kwa mabao 2-0 dhidi ya Algeria. Mchezo dhidi ya Guinea uliisha kwa sare ya bao 1-1. Hivyo Tanzania inahitaji ushindi katika siku hii ya leo ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kuweza kusaka tiketi hiyo ya AFCON 2023 itakayofanyika kule nchini Ivory Coast. Hii ni Spotika Online TV. Asante sana kwa kuwa sehemu ya familia hii. Endelea kuwa sehemu ya familia hii.